Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu ipendwa janja ya Kill M Sports ama Kill News, channel namba moja ambayo nakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipendwa janja ya Kill M Sports ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma. Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu ipendwa na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje mpaka Tanzania. Tutakuwa tunazipata hapa hapa kupitia channel yako ipendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe katika channel hii hapa na kutunga mkono sisi wana Kill M Sport ama Simba TV, au sio? Kama bado pia ni wakati wako sasa. Hapo chini ya video kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kwa maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inatokea hapo pembeni. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, au sio bwana? Kama sasa hivi tunafahamu kuwa tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa muda sio mrefu. Sasa hivi tunaona baadhi ya wachezaji wakihusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa taarifa ambazo nimezipata kwa sasa hivi hapa ni kuhusiana na klabu ya Simba inataka kuja kufumuliwa na kujengwa upya, au sio bana? Mohamed Mo Dewji ameamua sasa hivi kuingia benki na kutoa kibunda kufanya usajili wa maana, au sio? Kwa siku ile ya jana, kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana mambo ya social network, kuna wachezaji wakubwa kimataifa wanne ambao wanahusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, au sio? Ya subscribe sasa hapo chini ili usiwe unapitwa na tetesi zote za soka ambazo zitakuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje mpaka Tanzania, zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipendwa na janja ya Kill M Sport ama Kill News, au sio? Na wachezaji hao hapo ni mchezaji mmoja ambaye anaitwa Kobelo Dlamini. Huyu ni mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Orlando Pirates ya pale nchini South Africa, na ukiangalia amezaliwa Mai 16 mwaka 1996. Ukiangalia mpaka sasa hivi hapa hivi ana umri wa miaka 28 na ni raia wa pale nchini South Africa, na position yake ni attack midfielder, au sio bana? Na kuna mchezaji mwingine tena ambaye anakipiga katika klabu ya Rayon Sport ya pale nchini Rwanda, au sio? Huyu anaitwa Nsabimana, au sio bana? Huyu naye ni central back, au sio bana? Huyu Nsabimana alizaliwa Julai 6 mwaka 1997. Ukiangalia mpaka sasa hivi hapa ana umri wa miaka 26 na ni raia wa Rwanda pale pale ya anacheza katika klabu ya Rayon Sport. Inasemekana kuwa Simba wanamtaka huyu mchezaji ili waweze kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu wa 2024 2025 ambao utakwenda kuanza nao muda sio mrefu. Sasa Simba wameamua kufanya kweli safari hii hapa, huku mchezaji mwingine ambaye akihusishwa na klabu ya Simba ni Martin Kiza. Huyu ni mchezaji wa Vipers SC pale nchini Uganda. Huyu alizaliwa Oktoba 10 mwaka 1997. Ukiangalia mpaka sasa hivi hapa ana umri wa miaka 26. Ya position yake huyu hapa ni left winger, na ukiangalia Simba wanachokifanya safari hii hapa ni kusajili vijana, hawajataka kusajili watu kuanzia age ya miaka 30 kuendelea, usio lote laweza likatokea. Kama Simba wanaweza wakamwaga mpunga wa kutosha, tukaona wachezaji hao wa kutajia wakikipiga katika msimu wa 24 25 katika amevalia jezi nyekundu ya mnyama Simba. Na mchezaji mwingine ambaye anakipiga katika klabu ya AS Vita pale nchini Kongo, huyu hapa ni Elia Mpanzu mwenye umri wa miaka 22. Huyu Mpanzu ambaye alikuwa miongoni mwa wachezaji wa kutegemewa akiwa na AS Vita, anakuwa ni mchezaji mwingine ambaye anahitajika na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lolote laweza likatokea, kama Mohamed Dewji anaweza kafika bingwa kafika dao, tukaona wachezaji hao wakutajia wakipiga katika msimu huu hapo ujao. Akisha tayari umesha subscribe channel hii hapa, ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma.